Kulikuwa na jamaa mmoja alikuwa ni msoma skuli. Huyu jamaa ni maskini au ni fukara, lakini kazi yake ilikuwa anamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakatoka matokeo yake ya form 4, kijana amefaulu, lakini pesa za kujiendeleza kusoma hana. Akasema, ya Rabbi, nifanye nini hali ya kuwa mimi ni mnyonge? Akaenda kwa tajiri wa kwanza akamwambia, mimi sikupi hela. Akaenda kwa tajiri wa pili akamwambia, mie sikupi hela. Katika kulala kwake yule jamaa akajiwa na mzungu mmoja hivi, akamwambia, mimi hela nakupa, endelea na kazi yako unayoifanya. Kijana akashtuka siku ile. Siku ya pili akajiwa tena na mzungu yule akamwambia, mimi nakudhamini hela, endelea na kazi yako unayoifanya. Kijana akashtuka kama vile haamini vile. Siku ya tatu akamwambia, mimi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, endelea na kazi ya kuniswalia mimi. Basi kijana yule akaendelea na kazi yake. Siku ile ya tatu anafika raundi about, anamkuta mzungu akamwambia, we good morning, kama Kiingereza wanavyosema Kiingereza chao. Akamsimamisha akamwambia, kijana, una shida gani? Akamwambia, mimi nimesoma, nimefika form 4, lakini wa kunisaidia sina. Akamwambia, kwani unataka kiasi gani? Akamwambia kama milioni kadhaa tu hivi. Akamwambia, twende kaandikishe chuo unachokitaka. Kijana akaenda kuandikisha chuo, akalipiwa na mzungu yule mpaka akamaliza masomo yake. Tumswalieni Mtume Muhammad.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.